Usisahau kusubscribe channel yetu.
Sawa, wewe kama mgeni rasmi, kuna lolote ambalo unatamani kuambia vijana lakini pia washiriki ambao wamejitokeza siku ya leo?
Rai yangu kwao ni kwamba ili zoezi lisiwe mpaka waitwe, wajituni wao wenyewe, kusanyika kikundi cha watu wachache, basi wafanye hivi vitu kwa sababu vinahamasisha hata jamii nayo kupenda michezo. Tunajua michezo ina faida nyingi sana katika mwili wetu, hasa katika kipindi hiki cha milipuko ya magonjwa ya corona. Kwa hiyo tupende michezo. Kwa hiyo wao vijana wakimaliza hapa wasisubiri tena mpaka sisi tuwaite, mpaka viongozi wakubwa wawaite. Wao wenyewe wajiorganize, wafanye haya mazoezi wakiwa huko katika wilaya zao, ikiwezekana hata katika maeneo yao ya kazi, kuinua ari ya kupenda michezo katika maeneo yetu ya kazi.
Mwandaaji aliyetoa idea?
Tunamshukuru sana kijana wa mkoa Jacqueline Serafin Chaula, lakini na kundi zima la wawakilishi wa vijana mkoa wa Dodoma wakiongozwa na makatibu wao na kiongozi mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa maana ya mwenyekiti na safu yake yote nzima ya kamati ya uendeshaji ya mkoa.
Asante sana. Michezo yote niliipa kipaumbele, lakini pia nasikitishwa kwamba nilitamani watu wacheze basket na nilitamani watu wacheze volleyball, lakini tumeshindwa kupata timu nzuri ya volleyball na basket. Lakini pia nilitamani watu wacheze rede. Kwa sisi watoto wa kike rede mstari kati, nilitamani sana watu wacheze rede, lakini wapo walimu wa kike, ila tukapata changamoto moja, mili mizito. Tumejaribu kurukaruka tunaanguka tu, tunaanguka tu. Kwa hiyo natoa wito watu tufanye mazoezi, lakini pia tujitahidi katika michezo yote, tukumbuke hata michezo yetu ya zamani. Ila nashukuru Mungu, mchezo ambao nilikuwa nautamani sana uonekane kama draft, kuweza kukumbusha vijana wenzangu kwamba palipo na draft tunaweza kurithishana mambo mazuri na yaliyo mema haswa ya jamii yetu, lakini pamoja na mambo ya kada yetu ya ualimu na pia masuala ya chama cha ualimu Tanzania.
Michezo hii au tamasha hili lina mwendelezo, na kama lina mwendelezo litachezwa lini tena?
Asante sana. Tunatamani liwe na mwendelezo, lakini pia naamini nikishirikiana na vijana wenzangu ambao wameniwezesha, kwa sababu sijafanya peke yangu, nimefanya vijana wenzangu na viongozi wote wa mkoa wa Dodoma pamoja na mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dodoma, litakuwa na mwendelezo, kwa sababu mnapofanya kitu ndio mwanzo huu. Tutakaa chini, tutafanya tathmini, tathmini yetu itatupa mwelekeo wa mbele au itatupa dira mpya kama wana Dodoma kuhusiana na mambo ya bonanza.
Umepanga tu kuliita hivyo hivyo Bonanza au kuna jina ambalo umelipatia?
Mpaka sasa hivi tunaita Dodoma Teachers Bonanza.
Kwa upande wa timu ambazo zimeshiriki zimetoka sehemu gani na sehemu gani?
Hapa wameshiriki timu kutoka wilaya zote 7 za mkoa wa Dodoma, na tunamshukuru Mungu zote zipo na zinafanya michezo kama kawaida kama unavyoziona uwanjani.
Sawa, Teacher Given, wewe kama mwalimu wa michezo, mkufunzi kabisa ambaye anapatikana Dodoma, kwenye mashindano kama haya ambayo yanakuwa yanafanyika hapa jijini Dodoma yanayoandaliwa pia na vijana, ukijaribu kutazama kuna vijana ambao wapo kwenye timu hizi ambazo zinashiriki, unahisi anaweza kuwa na faida kubwa kwa upande wa jiji la Dodoma?
Naam. Ndio. Ndio. Faida ni kubwa, kwanza tukianza kwa mtu mmoja mmoja, timu na jiji kwa ujumla. Faida tunayoipata ni ipi? Tunaweza tukapata pia kupeana elimu mbalimbali za kimichezo kwenye mashindano kama haya. Unajua kila siku mpira unabadilika na taratibu na sheria za mpira pia zinafanywa amendment kila wakati. Kwa tunapokutana kwenye mashindano kama haya ni fursa au tunapata wasaa kuweza kupeana pia elimu na kukumbushana kuhusu mabadiliko ya taratibu au sheria mbalimbali za mpira ambazo zimebadilika kwa wakati ule. Kwa pia hii itatusaidia tunaporudi mashuleni au kwenye vituo vyetu vya kazi kuweza kuwafundisha watoto wetu au wanafunzi wetu au wachezaji kulingana na zile taratibu mpya ambazo zinapatikana kwa sasa.
Okay, mashindano yamekuwa na kuwepo, inaweza kuwa ni under 17, under 20, mabonanza, vijana wanaonekana, lakini pakwenda panakosekana. Unahisi tumlaumu nani sasa, TFF au serikali?
Si kweli kwamba pakwenda panakosekana. Pakwenda papo, ila sasa ni ile channel kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambapo ndo inaonekana ni bora zaidi, inaanzia hapo. Unakuta mtu ana kijana ambaye ni mzuri kabisa na mtu fulani amemwona huyu kijana kwa kipindi hiki tukimweka katika academy au eneo fulani ambalo linafundisha mpira katika misingi stahiki ya mpira kumfanya mchezaji aweze kuwa professional, unakuta hataki kumwachia yule kijana mpaka apate fedha. Wakati waliomuona yule kijana wanamuona bado anahitajika kupikwa ili atakapo machia yule kijana aweze kwenda sehemu fulani. Na hili linatokea kwa nini? Kwa sababu pia vijana wetu hatuandai katika misingi ya kuwa na mikataba na kujitambua.
Unajua hawa vijana laiti tungekuwa tunawapa elimu hawa watu ambao wanaanza kuwalea huku chini mpaka tunakuja kuwaona, wakawa wanaandalia mikataba wale vijana, ingekuwa ni rahisi tu mtu kuenenda kulingana na taratibu za mkataba zinavyosema, namchukua nampeleka kituoni kwangu, lakini ikitokea kwamba kijana ameiva amepelekwa sehemu fulani, basi pasenti yako ambayo ipo ndani ya mkataba na inatambulika kwenye taratibu za FIFA utalipwa kulingana na zile taratibu. Lakini hatufanyi hivyo, kwa hiyo inaonekana kama mimi namchukua kijana nikamweka sehemu fulani, mimi nitafaidika, wewe hautafaidika, simply kwa sababu yule kijana anakuwa hana mkataba na hujui utaratibu wake, unatakiwa uwe wa kumsimamia.
Kama mwalimu, kuna vijana ambao wameonekana hapa, kuna watu hata wawili watatu ambao umewamonitor na umeona wakiweza kuchukuliwa wanaweza kuwa potential.
Tunasema ili kijana aweze kuwa potential, mchezaji aweze kuwa potential, kuna umri wa kumwanzisha. Kwa umri ulioko hapa sasa hivi tunaweza tukampata mtu akatengenezwa, lakini hatofikia kwenye ile climax ya wachezaji ambao tunategemea mtu awe nao kama professional. Professional mchezaji anaandaliwa kuanzia miaka 8, 9 mpaka 12. Hapo unamuandaa kwa ufundi. 13, 14 unamuandaa kwenye mbinu, tactics. Sasa ni ngumu kumpata mchezaji wa aina hiyo kwenye kundi la walimu ambao tayari wameshaenda mpaka chuo. Ni wanaanzia miaka 23, 24 ambao ni umri ambao mchezaji anakuwa ameshamachua, yupo kwenye piki ya kucheza. Wewe unamuanzisha zile process.
Lakini mwalimu, kuna wachezaji ambao wapo wana elimu yao kubwa. Kuna wakina Jisang Park wamecheza wakiwa na elimu, tunamwona Tadeo Lwanga pia anacheza kwenye ligi yetu ya Tanzania. Walimu hao wanakwama wapi?
Tuanze kwa Tadeo Lwanga. Uganda wamechukua falsafa yetu ya ufundishaji miaka 10 iliyopita, ambayo sisi tumepanga tuwe nao ni miaka 10 iliyopita. Wao walikuja wakaiomba kwetu tukawafundisha, wakalipa tukawafundisha. Leo ukienda Uganda kila tuseme kila sijui ni wilaya sijui ni mkoa, lakini tuseme academies zipo, yani ni kitu cha kawaida. Ndio maana unaona leo timu ya Uganda hailinganishwi tena sana na timu zetu za East Africa. Tuna struggle sana kumkuta Uganda. Uganda anapambana mpaka na kina Nigeria na anapata matokeo, anapambana na Ghana anapata matokeo. Ni kwa sababu alichukua falsafa yetu, kaenda kaingiza kweli kwenye matumizi bila kuingiza siasa, na product zinaonekana. Unamwongelea Jisa mpaka huko tumeenda mbali sana. Ukimfuatilia yule kaanza kulelewa kwenye academies toka akiwa mdogo. Wenzetu sio kwamba unavocheza mpira, unajua tunavyosema mtoto alelewe kuanzia miaka 8 9, huyu mtoto yupo shuleni. Mtoto anatakiwa na dakika 140 tu kwa wiki za kucheza. Ina maana ni siku mbili, dakika 70 siku ya kwanza na dakika 70 siku ya pili. Ina maana bado mtoto ana muda wa kutosha kuwepo shuleni. Lakini sisi mtoto akishaenda kwenye mpira tunataka kae tu achague moja, awe kwenye mpira au nasikia huyu alikataa shule kwa sababu ya mpira. Lakini kwa wenzetu anasoma na anacheza mpira. Zungumzia wakina Jesse Lingard, wakina Rashford, tunaona wamechukua degree zao, lakini walikuwa shuleni na wanacheza. Anatoka kipindi kile United anamfunga City goli 3-1. Marcus anaenda kucheza anafunga magoli mawili kwenye mechi. Kesho yake anaenda kufanya mtihani wa form 5. Unaona?
Wa chemistry.
Yeah. Kwa
Usisahau kusubscribe channel yetu.